Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo nakuota wewe, niamkapo ni heri mama we.
Tanzania Tanzania Zanzibar Diaspora
Tanzania, Tanzania.
Katika masuala ya diaspora ni mtambuka na yanachangia kwa asilimia kubwa katika uchumi wa nchi yetu. Mkiwa kama diaspora katika mataifa mbalimbali duniani, mnakuwa mabalozi wa Tanzania. Ni mategemeo ya serikali yetu kuwa mtaendelea kuwa raia wema na wenye mapenzi na uzalendo kwa nchi yetu. Muwe na imani kuwa serikali yetu imedhamiria kuendelea na juhudi zake za kuandaa mazingira wezeshi kwa diaspora kwa lengo la kuwahamasisha na kuwashirikisha katika kuwekeza, hatimaye kuwaunganisha na sekta mbalimbali zikiwemo za utalii, viwanda, afya, nishati na nyinginezo. Ndugu zetu wa diaspora, mnakaribishwa kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi kama nilivyotaja hapo mwanzo. Naomba mkawe mabalozi wazuri katika nchi mnazoishi ili kuitangaza vizuri nchi yetu, mkaishi maisha ya kutenda haki bila kuvunja sheria za nchi mlizopo. Baada ya kusema hayo, naomba kutamka rasmi kwamba kongamano hili limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Yes, watazamaji, tunaendelea na kipindi hiki maalum cha mkutano wa nne wa diaspora hapa Zanzibar. Mgeni rasmi ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mazingira, Mheshimiwa January Makamba. Labda Mheshimiwa Makamba, nimekusikia ukizungumza kule ndani kuhusu diaspora na wewe mwenyewe ukatoa kidogo experience kwamba ulikuwa diaspora. Kwa uzoefu wako wa kukaa Marekani na kwa jinsi ambavyo umeona diaspora, unadhani serikali ya Tanzania isaidie nini ili diaspora wajisikie kwamba serikali inawajali na tunahitaji mchango wao kwa maendeleo ya taifa letu?
Mambo mawili makubwa. Kwanza, diaspora ikijua kwamba inathaminiwa na inatambuliwa nyumbani, na ni jambo ambalo linasaidia kuweka hamasa ya kurudi, kuwekeza na kuchangia kwa maendeleo ya nyumbani. Kwa hilo la kwanza. Na hapa serikali yetu kwenye hilo tumefanikiwa kwa kiasi fulani, kwa sababu katika mifumo na miundo yetu ya serikali tumeweka idara, tumeweka watu, kuna mikutano kama hii, viongozi wakuu wanalizungumzia. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ya utambuzi. Kuna hatua nyingine kubwa zaidi zinapaswa kufanyika, lakini hilo la kwanza la kutambuliwa na kuthaminiwa na kujulikana. La pili ni mazingira wezeshi ya kurudi, kuwekeza na kujihusisha na mambo ya nyumbani. Sasa dunia siku hizi ni kijiji, tayari kuna mambo ambayo yapo yanayofanya hivyo ambayo hayategemei serikali kutokana na teknolojia ya mawasiliano. Lakini serikali pia na sisi tuna wajibu wa kuweka hatua za makusudi za kusaidia diaspora waweze kuchangia zaidi kwa maendeleo ya nyumbani.
Diaspora muda mrefu wamekuwa na kilio. Sitaki kukizungumzia cha uraia pacha kwa sababu ndio kilio chao kikuu, lakini is there a way ambayo serikali inaweza ikatengeneza system ya kuwatambua kama labda kama kuwapa kama resident permit au special recognition ili wale ambao walibadili uraia wajisikie wako free kuja kuwekeza nyumbani na kujisikia kwamba hapa ndio nyumbani. Uraia walibadili tu kwa ajili ya mazingira, lakini ndani mioyo yao ni Watanzania. Is it possible kutengeneza kitu cha namna hiyo?
Hilo linazungumzika na mimi binafsi kwa msimamo wangu naliunga mkono sana, na halina madhara na lina faida kubwa zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo labda wenzetu ambao wana dawati hili katika serikali kuanza kulichukua na kulifanyia kazi. Ni jambo linalozungumzika, na hata wakati wa mchakato wa kupata katiba mpya, katika mazungumzo yalikuwa yanatafutwa namna ya katikati, Ukiondoa ile uraia pacha, kulikuwa na namna ya katikati ambayo ingewezesha kwa wenzetu hao kutambulika na kupata haki fulani hivi ambazo zingewawezesha kuchangia zaidi kwa maendeleo ya nyumbani. Kwa hiyo linazungumzika na linawezekana, na mimi binafsi naliunga mkono.
Na labda sasa la mwisho, wewe kama waziri kijana na ulishawahi kuwa diaspora na sasa hivi uko kwenye serikali, una wito gani kwa wana diaspora ambao wanakuangalia sasa hivi?
Kwanza ujana ushapita. Ushasema waziri kijana, maana itakuwa jambo la permanent hilo. Wewe huwezi kuwa waziri kijana miaka 5 iliyopita waziri kijana. Mimi na miaka 43 sasa hivi.
Au ujana unabaki kwa yani ule dhana ya ujana inabaki kwa hoja kwamba hawajaingia vijana wengi mno, ingawa wapo wapo kidogo, lakini bado.
In spirit. Lakini pia dhana ya ujana kwa maana ya fikra na mtazamo, hapo nakubali. Kwanza wito wangu kwa diaspora ni kwamba wasikate tamaa na nyumbani, pamoja na changamoto nyingine zote ambazo wanaziona na ambazo wanadhani zipo, katika mahala ambapo huwezi kupakatia tamaa ni nyumbani, na kwamba bado mchango wao unahitajika, bado mawazo yao yanahitajika, na kwamba serikali yetu inajali uwepo wao, inatambua uwepo wao, na kwamba kufikia kilele cha juu zaidi cha uwezeshaji wa kutoa mchango ni safari. Na itakumbukwa kwamba huko nyuma hakukuwa hata na dawati la diaspora serikalini, sasa hivi lipo. Hakukuwa na mtu anayejihusisha na jambo hilo ndani ya serikali, sasa hivi yupo. Kwa hiyo tumevuka viunzi kadhaa vya kuwezesha diaspora kujihusisha, kushiriki, kushirikishwa na mambo ya nyumbani. Kwa hiyo ni safari ambayo itafika na itafika kwenye kilele cha juu kabisa cha diaspora kuweza kutoa mchango mkubwa zaidi kwa maendeleo ya nchi. Na kwamba kuna, naelewa kwamba na mimi nilikuwepo huko nje, kuna kiwango cha matumaini na mategemeo kuhusu aina ya jamii ambayo inapaswa kuwepo, na wakati mwingine inavyoangaliwa nchi yetu kwa Watanzania walioko nje inajaribu kuwekwa kwenye mimbari na kulinganishwa na jamii ambapo diaspora wapo. Kwa hiyo kuna expectations fulani ambazo na sort of idealism na an ideal society ambayo watu wa diaspora wanayo, na wanataka nchi yetu iwe kioo cha hiyo katika kipindi cha miaka 3. Sasa lazima tu reconcile realities hizi zilizopo na kwamba an ideal society takes time, na wote tuna mchango wa kufikia an ideal society, na kwamba hatuwezi kukata tamaa, kwenda pembeni na kujihusisha na mambo mengine ambayo yanatutoa katika dira ya kutuelekeza kwenye jamii ambayo ya haki, sawa na yenye kutoa fursa kwa watu wote.
Asante sana.
Asante sana.
Huyo ni January Makamba, waziri ofisi ya makamu wa rais, akimwakilisha makamu wa rais kwenye ufunguzi wa kongamano hili la nne la diaspora. Amezungumza jambo zuri sana kuhusu wana diaspora kule mliko, nchi za wenzetu ambao zina maendeleo. Alichosema ni kwamba wengi mngependa Tanzania iwe na maendeleo kama hayo mliko. Hiyo inaitwa idealism. Reality ni tofauti na idealism. Kwa hiyo naomba tu wana diaspora tuendelee kuwa na idealism ya Tanzania njema, Tanzania nzuri, lakini pia tujue reality ya hali halisi ya Tanzania jinsi tulivyo, ili tuweze kuona tunaweza tukafanya nini sisi kama wana diaspora kusaidia kidogo tunachoweza kuisaidia ili kuipata Tanzania tuitakayo. Tunaendelea kuzungumza na wana diaspora mbalimbali hapa Zanzibar kwenye mkutano wa nne au kwenye kongamano la nne la diaspora. Asanteni na tunaendelea. Tunaendelea kuzungumzia mambo muhimu kuhusu diaspora katika kongamano hili la nne la diaspora hapa Zanzibar. Kitengo cha diaspora kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kiko chini ya ofisi ya Rais. Hapa tunayo waziri, ofisi ya Rais, Ikulu na Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Issa Gavu. Mheshimiwa, nimekuona tangu mwanzo mkishughulikia diaspora, ulikuwa una lipi la kuambia sasa wana diaspora?
La kwanza ni kushukuru kwa namna ambavyo nyinyi vyombo vya habari mmeweza kutusaidia kulitangaza, kuwaunganisha, lakini pili kwa namna ambavyo mmeweza kushajiisha na kuweza kupata mafanikio makubwa sana katika kongamano letu hili la nne. Jambo kubwa ambalo ningependa kulisema kwa upande wa diaspora, zaidi ya kuwapongeza na kuwashukuru kwa namna ambavyo wamejitoa Na kujitolea kwa wingi wao. Jambo moja ningependa kuwaasa kwamba mchango wao diaspora ni mkubwa. Mchango wao ni mkubwa katika tasnia ya taaluma, michango physical wanaoituma, iwe ya kitaalamu, iwe ya kibinadamu, iwe ya kijamii. Lakini kuna mchango wa fedha ambazo wanazituma nyumbani ambazo tunaamini ni nyingi. Sasa ningewaomba diaspora wakatumia mfumo rasmi wa kiserikali ambao utapelekea kuweza kujua takwimu halisi ya fedha ambazo wanazituma kwa ndugu jamaa zao na marafiki, lakini pia wanazozituma kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo na miradi. Kipi ambacho tunakitegemea? Imani yetu kwamba wingi wao wa fedha ambazo zinatumwa, tukiwa tuna takwimu sahihi, tunaweza tukawa tuna jambo ambalo linaweza likatusaidia kutambua tarakimu hizi zinapata uwiano gani katika mzunguruko wa fedha uliopo nyumbani, lakini pia mchango wao kiuchumi ni kiasi gani. Kwa mfano, akikuuliza mtu swali la mchango wa diaspora katika GDP, utashindwa kumpa majibu. Sio kwa sababu kwamba diaspora hawachangii, lakini kwamba mchango wao haupitii katika nyanja rasmi za serikali. Kwa hiyo niwaombe wenzetu wa diaspora watumie fursa na maelekezo yanayotolewa na Benki Kuu ya Tanzania kwa kutumia benki za kibiashara ama benki zingine ambazo zimeruhusiwa kwa utaratibu. Ingekuwa jambo la kupendeza fedha zile ambazo wanazituma zikiweza kupitia katika mikondo hiyo, tutaweza kuwa tuna takwimu halisi. Lakini pili, nadhani ni jambo ambalo wao wanaweza wakatuomba au wakatutaka sisi serikali sasa tutafute njia nzuri zaidi ya kuweza kuiainisha mifumo hii ambayo wao wanaitumia ili iweze kutambulika kiserikali. Msingi tunachokihitaji ni kuwa na takwimu sahihi za michango ya fedha ambayo inatumwa kwa ndugu na jamaa. Pengine kuna figa kubwa, tumeona mfano wa wenzetu Kenya karibu 1 billion wametuma ambayo imekuwa recorded. Tumeona Zimbabwe karibu 700 milioni dola zimetumwa. Tumeona Ethiopia, tumeona Rwanda, tumeona Nigeria. Hawa wote kwa sababu wametengeneza mfumo rasmi ambao fedha zikitumwa zinaweza kujulikana kiasi chake. Kwa matumaini yetu kwamba kama wenzetu wataweza kufuata utaratibu ambao miongozo ya serikali kwa kupitia utaratibu ambao umeelekezwa na BOT, tunaweza tukawa tunafiga halisi sasa ya kiasi cha fedha ambazo kinatumwa na wenzetu wa diaspora kwa ajili ya kuharakiza maendeleo, lakini pia kunusuru kaya na ndugu zao waliopo nchini.
Watazamaji, hili ni jambo zuri sana amelisema Mheshimiwa Waziri Gavu. Takwimu za diaspora remittance kwenye nchi za Afrika Mashariki inaonekana kama Kenya inaongoza, ikifuatiwa na Uganda, inafuatiwa na Rwanda. Lakini kiukweli wa Tanzania ambao ni diaspora ni wengi kuliko Kenya, ni wengi kuliko Uganda, ni wengi kuliko watu wa Rwanda. Kinachofanya wenzetu wanaonekana kama wanachangia zaidi kwenye maendeleo kurudisha fedha nyumbani ni kwa vile fedha zao wanazirudisha katika mfumo rasmi. Kwa hiyo amelitoa ombi Mheshimiwa Waziri kwamba nyinyi wa Tanzania wana diaspora, wakati mnachangia nyumbani zile pesa ambazo mnatuma, ule mtindo wa kumtafuta anayekwenda Tanzania na kumpa keshi, mpelekea mamangu, mpelekea babangu, huo sasa tuachane nao. Tuanze kutuma pesa kwenye mfumo rasmi, kitu ambacho nadhani amezungumza waziri kupitia BOT. Utaka utaratibu hata ukitumia M-Pesa, unaweza ukatuma kwa M-Pesa, unaweza ukatuma kwa benki, lakini record, reference na data ya pesa gani zimeletwa tuweze kuiona, ili na sisi Watanzania tujivunie diaspora wetu kwamba wanachangia kiasi hiki kwenye uchumi na pato la taifa. Tunaendelea na kipindi hiki tukizungumza na wanadiaspora mbalimbali hapa Zanzibar. Naye mwakilishi Mheshimiwa Simai Mohamed Said atatueleza kidogo yeye ana lipi la kuwazungumzia hawa diaspora.
Nashukuru sana Pascal. Kwanza niseme vitu viwili. La kwanza kwamba hii mikutano inayofanyika hapa sasa hivi hapa Tanzania kwamba kutambulika sasa rasmi. Ukiangalia sasa serikali inawatambua diaspora, ukiangalia na inapewa heshima na wanapewa heshima kutoka serikali yenyewe kuu, kutoka rais mpaka kuja chini. Sasa hili jambo kubwa sana la kwanza. La pili, fursa ambazo wanazotaka zote kwa pamoja wao wenyewe pia waanze kujipanga katika maeneo kama hapo. Maana ukiangalia kama leo pale wakati wanapiga picha walikuwa wanaitwa kwa region zao. Hasa zile association zao katika region zao zianze kuwa zina nguvu, waanze kujipanga, kwa sababu inawezekana watu ambao wana diaspora ambao wako Ulaya au wako Marekani, interest zao ni tofauti na wale ambazo wako Uingereza. Wale ambao wanaishi Arabuni wana interest tofauti na wale ambao wako pengine China na maeneo mengine. Hata balozi zetu pia ukiangalia kwa pamoja.
Sasa mimi nafikiria hizi associations zao zianze kuwa na nguvu, wajiunge, tuwatambue na tuweze kuelewa vizuri sana, na wasichoke kuleta taarifa zao. Sasa mwisho wa siku sisi kwa upande wetu kama watunga sheria ndani ya Baraza la Wawakilishi, na ukiangalia Wazanzibari wengi wapo wanakaa nje, tuzidi kufahamu nini hasa wanachokitaka, kwa sababu wengine wanasema wanataka haki za kununua ardhi, wengine wanataka haki zao ambazo za kusafiri, lakini wengine pia wanataka haki zao ambazo pia za masuala ya fedha na uchumi ambazo ndani ya nchi, kuwekeza na maeneo mengine. Hasa sera hizi zote na polisi zao, inapokuja sera rasmi masuala ya diaspora, itatuunganisha sisi sote kwa pamoja na tuweze kufanya maamuzi ya kipamoja kama ya kiutaifa, kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ili tuende sambamba na wenzetu. Kwa sababu inawezekana kuna regions watu wanasema wanataka wao wana dual nationality, yani pasipoti mbili, yani una pasipoti Tanzania pengine na pasipoti ya nchi nyingine kule. Lakini ukiangalia wako watu hawa wanaodai, wanaozungumza haya pengine hatuwaoni, hata kule balozi hawaja kuwa registered wala hawapo katika zile associations. Sasa serikali ikitaka zile takwimu lazima ziwe nazo na kujua nguvu yake. Mimi nafikiri hapo itakuwa ni kianzio nzuri pia, na ushawishi wao kila watakuwa kwa sisi kama sisi watunga sheria ni watetezi wa wananchi na serikali inawatambua, basi itakuwa ni vizuri kwetu sisi kuweza kuungana na wao, wazidi kuleta fursa, kuangalia hizi fursa, nini cha kwenda nacho mbele kwa pamoja.